Nalingi nalia mbembe namoni mbembe na mbika. Bapapa bangala ye, bamama mangala ye. Nalingi nalia mbembe namoni mbembe na mbika. MC Petit oyo namoni mbembe na mbika nga nalia nini ye? Mbembe ni mbembe ni mbe.
Yes, ikiwa Simba wana jambo la kitaifa kwenye ardhi ya ugenini na huku ni Ilulu wanaenda kumvaa Namungo. Yes, jambo la kitaifa lazima liwe na watu wazito kitaifa. Na hapa tunaye MC Petit, kiongozi, kwema.
Ah, poa sana vye.
Bwana, kwanza leo hii Namungo unajua aligawana alama na Yanga. Leo hakuachi salama Petit.
Hiyo kitu ni ngumu.
Ai.
Hii ni timu ambayo ina utukufu ya Mungu vye. Sisi tulicheza siku ya Pasaka tukashinda.
Ndio. Ndio.
Leo tunacheza siku ya Idi. Unategemea juu ya nini?
Uhakika.
Uhakika. Timu ambayo inapangiwa ratiba wa kucheza masiku wa kitu gani? Masiku wa sikukuu, sikukuu ya kimungu.
Masiku ya Mungu.
Basi na Mungu ndo siku ambayo anachia baraka. Unaona? Ko leo ushindi vye.
Lakini MC, mechi za mwisho kwenye ligi hapa, ya mwisho amesuluhu Simba na Polisi tena alisuluhu, hana matokeo mazuri sana kwenye mechi za mwisho.
Vye.
Leo hii anaenda tena kumvaa Namungo. Namungo najua hivi sasa ndo watatu hivyo na ipo moto.
Sasa vye ulitaka tumfunge polisi timu wa usalama. Tufungane na timu wa usalama. Batu banalinda usalama wa raia na mali wake. Tufunge juu ya nini?
Na wote ni vunja bei.
Ozomona atozi watu mandugu bandeko na nga atozi fungana nayo lelo. Leo vile ndo tunapiga mtu. Timu wa Simba, ukiona Simba inacheza mechi siku ya sikukuu ya dini, isa maumivu.
Ndio. Na leo hii tayari mbele ya Yanga tuliona kazi kubwa iliyofanywa na Enoch Inonga Baka. Tunaenda kuona uimara ule ule mbele ya Shiza Ramadhani Kichuya, ikiwa Kichuya alishaye kuhudumu na tena mnaenda kukutana na anayefukuzana kwa ufungaji na Fiston Mayele.
Vie nikwambie kitu moja.
Itakuwaje leo hii? Ndio.
Enoch Inonga Baka hajaonyesha uwezo kwenye mechi wa Yanga. Enoch Inonga Baka hajaonyesha uwezo Tanzania.
Zile sliding tackle tulizoziona.
Wa kawaida sana. Nilikuwa naongea naye, nilikuwa naongea na kaka yake. Anaitwa Kamikaze Norma Itrem pia nilikuwa naongea naye.
Ndio.
Ananiambia hivi, Petit, tunashangaa mdogo wetu kiwango yake imetelemuka. Inonga mwenyewe anashangaa vile anaona Watanzania bana musifia bana mupongeza. Anashangala. Asema kwamba ni Watanzania abajui mpira au kitu gani? Vie uwezo ambao Inonga anaonyesha bado hajafikia hata robo ya uwezo wake. Ametelemuka. Inonga amekuwa mchezaji bora Kongo mara 4.
Ah, Petit hapo sasa unatufunga bwana. Petit bwana wewe unatufunga.
Vie Enoch Inonga Baka uwezo unaona anacheza pale.
Ndio.
Hajafikia hata robo ya uwezo wake. Bado hajazoea mazingira wa Tanzania, bado hajaingia mwenye mfumo wa mpira wa Simba.
Ndio.
Bado hajazoeana na wachezaji wenzie. Vile unaona anacheza. Mimi sioni kama Inonga anacheza mpira.
Ina maana akiwa fiti itakuwaje sasa?
Hapo sasa ndo wewe ndo utaona. Vile Inonga jinsi ambayo unaona mpira ile ambayo anacheza.
Ndio.
Yeye mwenyewe akikala nyumbani akijifungia analia. Amini kwamba kwa nini anacheza mpira ya chini.
Chini ya kiwango.
Chini wa kiwango. Inonga akiwa mwenye ubora wake. Beki, striker, hata pasi ndani ya boxi apigi. Sio tu pia shoot, hata pasi ndani wa box apigi. Uliona juzi Fiston Kalala Mayele mechi wote akupiga hata shoot on target hata moja, madakika 90.
Ndio.
Na hapo Inonga uwezo wake imetelemuka. Anamjua tangu Kongo. Inonga alikuwa ni mtu gani?
Ina maana hii bato yao wameitoa tangu Kongo.
Tangu Kongo. Mastreka yote Kongo banajua Inonga ni nani. Mtu amekuwa mchezaji bora mara 4 Kongo vie.
Sasa utasemaje kwamba yupo chini ya kiwango wakati tunamuona hapa anawaka namna hii?
Mtu gani bado kiwango yake iko chini, haijakuwa juu vie. Inonga tunajuana naye. Subiri utaona vie. Kaka yake naongea naye, Kamikaze Noma. Nitakuonyesha hapa ili uweze ona.
Ndio. Watu hata tuone mawasiliano ya moja kwa moja ya MC Petit na kaka yake Inonga. Wanatuambia kwamba Inonga safari hii anacheza chini ya kiwango. Alikuwaje alipokuwa kwenye kiwango chake?
Ndio nataka uweze ona mtu na yeye.
Ndio.
Ngoja. Zomona na Kamikaze Noma.
Na huyu ni kaka yake kabisa.
Kaka yake. Kaka yeye azawa. Yuko hapa. Yeye mwenyewe anashangala juu ya football.
Ya mudogo yake imeteremuka. Amuna kiwango anafanya kitu gani? Amuna kiwango anaonyesha.
Ndio.
Unaona mtu? Ukiona wewe unaona nani?
Kabisa.
Huyu mtu nani?
Yeye mwenyewe huyo.
Ozomona eh?
Ndio.
Huyu mtu. Huyu ni kaka yake na Inonga Baka.
Bwana huyo ni kaka wa Inonga Baka ambaye tunaambiwa yeye mwenyewe analalamika huko alipo kwamba kiwango kimeshuka na wanajiuliza mdogo wao shida nini? Shida inaweza inatokana nini hasa ya soka la Tanzania?
Mazingira bado hajazoeana nayo. Football unaona ile anacheza bado hajazoeana nayo.
Ndio.
Vie batu banaongea ile mechi wa juzi wanaongea wanasema si tunafurahia draw kweli.
Ndio.
Hata mimi mtu ya Simba nafurahia draw ya juzi tuliopatana na Yanga, nafurahi sana. Kwa sababu gani? Nisingekubali kuona nafungwa na timu ambayo haiko kwenye ramani wa Afrika. Wakati mimi niko nafasi wa 12 hivi, initie doa.
Lakini Yanga si unajua ndio ina ile ramani ya Afrika
Iko wapi hivi?
kwenye nembo yao.
Taja matimu 200 bora Afrika ukutani nayo.
Ndio.
Tufungwe nayo hivi, tujichafue. Watufunge tujichafue. Lazima tufurahie draw, tunatunza heshima wetu. Respect Simba tozali nayo.
Ile ni kama mlikamia sana dabi.
Hatujakamia. Tutia kawaida sana vile. Hatujakamia. Tulicheza kawaida sana. Ndio nakwambiaje ile mechi si tulifurahia draw kwa sababu gani? Hatuwezi fungwa na timu ambao hauko kwenye ramani wa Afrika. Si tumezoea kufungwa na matimu wenzetu, maahli, ozomona, matipi, matimu wa juu, Wydad, ndio matimu Maberkane, ndio matimu wa level wetu.
Ndio. Lakini Polisi unaona mli struggle kweli, leo hii mnafanana na Namungo. Unaona Simba ikitoka na japo alama ndani ya Ilulu.
Narudia tena mara nyingine. Tulicheza Pasaka tukashinda.
Ndio.
Tena ilikuwa mechi wa mataifa.
Ndio.
Tukashinda bien.
Ndio.
Saa 4 usiku. Tumekuwa leo ni masiku gani? Leo sikukuu ya Idi, tunafurahi Eid el-Fitr. Siku wa masikukuu ya dini, mbingu inafunguka.
Wewe goli ngapi unazitaka leo?
Mungu anatelemusha baraka wake. Simba ni timu Simba ni kama vile taifa ya Israeli.
Ndio.
Taifa ya Israeli ni taifa teule. Simba ni timu teule ya Mungu.
Ndio.
Tunatia masiku ya sikukuu ya Mungu. Kwa nini tusikamate ushindi?
Mimi naomba uniitie sasa mashabiki wa Simba wote ambao bado wanajivutavuta kusogea kwenye dimba la Ilulu, ikiwa wewe tayari umeshatia timu hapa.
Nimeshakamata hapa na leo vile mimi ilikuwa niwe Kongo, nilialikwa kwenye concert ya Wenge Musica Reunion, lakini nimekuwa hapa mnaita Ilulu.
Ndio. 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 Lindi.
Lindi.
Ndio.
We mtu ya Simba ame uko Lindi, uko Mtwara, uko Da. Kwani unakala wapi? Njoo hapa uweze kufurahi, uweze kuona Simba. Kuangalia Simba, kuona Simba inacheza. Kwako ni kuweka historia. Umeangalia timu bora Afrika. Njoo uweke historia kuweza kuiona na macho yako timu bora Afrika.
Na wachezaji wako bora leo hii unataraji kuwashuhudia kabisa ni kama nani na nani?
Mimi natamani sana kuendelea kumwona Inonga walau anakuwa kiwango. Namfuatilia sana kama mandugu yake wanaomfuatilia kwa kuona vile ambayo anasogea kiwango yake ina kwa namfuatilia, namuombea kuona je kiwango yake inakuwa.
Ndio. Walau. Ndio.
Vinginevyo arudi Kongo tu akaimbe muziki kama kaka yake. Achana na mpira.
Bwana MC Petit anakwambia Inonga anamfuatilia kwa makini na bado alizishwi na kiwango anachoonyesha kwa sasa. Kama vipi akiona game limemshinda arudi Kongo akaimbe tu muziki, kwa maana bado hajafikia kwenye ile level ambayo wamemzoea. Bwana Petit, mimi nikutakie maandalizi mema mchezo wa kesho, mchezo wa leo, na inshallah tarudi Dar es Salaam na alama tatu.
Miss asante. Asante, nimealikwa sehemu kula masikukuu.
Ndio.
Soki na kolia na zoko ya kozomo na Simba bakobina.
Ai.
Ozomo na
Mimi nataka utupe kidogo cha nyumbani kile.
Hatari sana. Nalingi na lia mbembe na moni mbembe na mbika.
Ai.
Baba baba ngala ye. Ba mama mangala ye. Nalingi na lia mbembe na moni mbembe na mbika. MC Petit yo na moni mbembe na mbika ngana lia nini ye. Mbembe ni mbembe ni mbe.
Ai.
Merci.